Maafisa wa upelelezi katika kaunti ya Kericho wanachunguza kisa kimoja ambapo mwanamke mmoja alijisalimisha kwa polisi na kudai kumuua mumewe katika kijiji cha Kapsuser kufuatia mzozo wa nyumbani. Mwili wa marehemu Bernard Bor ulipatikana ndani ya nyumba yake baada ya mkewe kupiga ripoti polisi katika kisa ambacho kimewashangaza wenyeji wa eneo hilo. Gatete Njoroge anaarifu.
Maafisa wa upelelezi kutoka Kericho waliwasili katika boma la marehemu Bernard Bor katika kijiji cha Kapsuser Belgut muda mchache tu baada ya mkewe Beatrice Bor kujisalimisha kwa polisi na kukiri kutekeleza mauaji ya mumewe. Wakazi waliojawa na huzuni wakitazama tu kwa umbali yale yaliyokuwa yakijiri. Maafisa wa DCI waliopekua nyumba ya marehemu anayedaiwa kuuawa kwa kunyongwa wakichukua vifaa kadhaa wanavyotarajia vitasaidia katika uchunguzi. Kulingana na majirani, wawili hao ambao wamekuwa waraibu wa mvinyo wamekuwa wakizozana kwa muda sasa.
In fact, the last one month huyu mama alikuwa ameenda, niliambiwa alienda huko Nyakacho, na sasa vile alirudi for the last one month wamekuwa wakizozana. Alafu sasa jana ndio tulishangaa leo asubuhi kwamba huyu jamaa ameuawa.
Nilipaswa habari kwa kupigiwa simu ya kwamba kuna jamaa mmoja amefariki ndani ya nyumba yake. Ilikuwa ni mwendo wa saa 12. Moja kwa moja nikakimbia mpaka pale. Kufika pale nikapata kweli huyo jamaa amekufa.
Chifu Weldon Mutai akiwahimiza wakazi kutoa ripoti kwa afisi za serikali iwapo kuna mizozo na kuzuia visa kama hivi kutokea.
Hawa familia wako na watoto watano na wote wanne wako wanasoma, lakini mwingine bado ni mdogo sana.
Mwili wa marehemu ulichukuliwa na kupelekwa katika mochari ya hospitali ya rufaa ya Kericho, huku mshukiwa akiendelea kuzuiliwa kabla ya kufikishwa mahakamani. Watoto wao watano wakiachwa katika hali ya upweke. Haya yakijiri, huenda shughuli za mahakama zikasitishwa kwa muda katika kaunti ya Kericho baada ya watumizi wa mahakama wakiongozwa na mawakili kudai kuwa wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira duni.
It came to an agreement that the Kericho Law Courts shall be hereby closed indefinitely because reasons why, because the judiciary has failed to give us a place where we can sit and operate from.
Majengo ya mahakama ya Kericho yamesalia kufungwa tangu mwezi Machi kutokana na kuwa hayakujengwa kama inavyostahili na nyufa zimesheheni kwenye majengo hayo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.